Amen.
Mimi na ushuhuda kidogo ni mrefu lakini nitaufupisha.
Ndio.
Imezoeleka watu wengi maarufu kuonekana makanisani kama vile ni ushamba. Watu wengi maarufu wanaoga wanaona kama vile mimi kweli naenda kuabudu mimi mpaka tupate shida. Ndio tunakujaga. Kweli mimi nilipitia kwenye changamoto kubwa sana na nilikuwa ni mtu ambaye nimemsahau Mungu, nisiwe muongo. Lakini mwenzangu kwa maana ya girlfriend wangu ndio alionileta kwenye hili kanisa. Tukaja kuonana na baba hapa, akamuelezea kila kitu. Akaniambia, Casto, usio na wasiwasi. Utarudi kwenye hali yako ambayo ulikuwa nayo. Akafanya maombi, kuanzia maombi yaliyofanyika siku ile humu ndani. Milango yangu mingi sana ilikuwa imefungwa ikaanza kufunguka.
Mpe Yesu tukufu. Mpe Yesu tukufu na heshima. Kuna watu hawaelewi. Mpe Yesu tena utukufu ili milango yako ikafunguke kwa jina la Yesu.
Mlango wa kwanza wa ajabu, nikapata nafasi ya kufanya kazi ambayo ni nje ya utangazaji.
Wow.
Kama mnaangalia tamthilia hizi zinazotafsiriwa Kiswahili, za Kituruki na za Kihindi na za Kiingereza, ni moja kati ya kazi zangu ambazo nafanya sasa.
Wow. Mpe Yesu tukufu tena. Mpe Yesu tukufu tena. Haleluya.
Zikaanza sasa hizo kazi tunakufanya, lazima upigiwe simu kwamba njoo ingiza hivi. Yaani sasa unaweza ukaitwa ukaingiza part 2 viwili, part viwili, lakini mimi najikuta naitwa movie nzima siku tatu, movie moja, movie moja, movie moja.
Ah, wow. Glory, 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 glory.
Sasa maajabu ya Mungu ni Alhamisi nadhani au Ijumaa. Tumeitwa kwa ajili ya kwenda kupiga picha na kufanya interview ambazo tunaenda kuruka DSTV.
Wow.
Tumefanya, tumemaliza. Mdada mmoja ambaye ni kiongozi akaniambia, Casto unaigiza? Nikamwambia ndio naigiza. Akasema nakuja. Akaingia ndani kwenye chumba kingine, hapo aliporudi akamuita mdada mmoja akamwambia njoo. Yule alipoenda ndani, aliporudi akamwambia yule dada, akamwambia njoo ndani Casto. Nimeenda. Nikamwambia dada amesema nikate jina la huyu mtu hapa, tuandike jina lako, kuna movie unaanza kucheza tarehe 20.
Wow, mpe Bwana tena utukufu. Haleluya. Ningekuwa mimi ningesimama ili nipokee muujiza wangu. Mchana wa leo iko neema ya kupokea mahali hapa. Mpe Bwana utukufu, glory. Haleluya.
Siku hiyo hiyo,
Siku hiyo hiyo, sema hiyo hiyo.
siku hiyo hiyo. Jioni yake kuna kazi nilikuwa natafuta radio inaitwa Uhuru FM ni ya CCM. Jioni yake nikapigiwa tena simu kwamba tunaomba uje Alhamisi tuna maongezi na wewe. Mungu anavyotenda mambo ya ajabu. Kwa nini nichoke kuja hapa?
Aya. Kwa nini achoke kuja hapa? Sema mahali hapa ni pazuri kama nini? Sema tena mahali hapa ni pazuri kama nini?
Kwa hiyo naomba ndugu zangu ambao mna watu ambao wanajulikana, waambieni kwa Mungu kuna maajabu zaidi ya huo.
Waambieni kwa Mungu.